Oi. Mkubwa.
Update zote na kila kinachoendelea kwenye show ya Diamond.
Asante.
Kwa kuachia.
Bosi vipi?
Hey yo, what up, what up, what up, Bongo5, what up, what up?
What up?
What up, what up, what up?
Salama kabisa.
Kwema. Mambo anasemaje?
Anko vipi?
Sasa vipi?
Kwema kabisa.
Hivyo hivyo.
Ile kule.
Sasa msitupandishe.
Ya pili au ya mbele?
No kushika suruali ni balaa tu. Na troops ya madansa 20, ukiacha madansa 20 nilikuwa niko nao, niko na orchestra band yenye watu 23. So na idadi ya watu kama 91, yani hao kwa sababu ya kuhakikisha hii jukwaa na kile kitu kinakaa sawa. Kwa ni maana nimesafiri na watu 91 kwenye kuhakikisha sekta ya burudani inakaa sawia. Lakini msanii na perform mimi na kuingiza hints, naingiza tu acrobatic kidogo, tunapiga ngoma, nataka tukipiga yeye na yeye naona ile stage inabadilika inakuwa kama kuna harusi pale. Nataka tunapopiga baila zikae orchestra band pale, tunapopiga African Beauty au mdogo mdogo themes zibadilike. Tujaribu kufanya kitu tofauti ambacho tunaamini sisi Watanzania tunaweza, lakini sometimes tunahitaji tuanzishe sisi wenyewe na kuaminisha tu kama vinawezekana. Na mara nyingi sana Afrika wafanyagi hivyo. Unajua Afrika wakifanyaga show utakuta msanii hata akifanya show yake mwenyewe anakuambia anafanya show, lakini labda anakuwa na watu kibao. Unajua ile kwa mfano kama ndugu zetu wafanya SA kule South Africa na sehemu tofauti tofauti, huwezi kuwataja majina, lakini walikuwa wanafanya kwamba mtu anafanya show yake, lakini show yake tena mtu anashindwa kumenjoy yeye sana mpaka muda akifika na kuisha kwa late, anapanda sijui saa 7 saa 8. So show hii inaanza mapema kwa sababu nataka ni perform masaa 5, na katika kila nyimbo tuna change outfit, tema, yani tufanye kitu ambacho mshabiki akitoka pale kabisa, nilienda kumwangalia Diamond na nimeenjoy kumtazama Diamond.
Okay, last time Diamond, nakumbuka wakati tunaanzisha Wasafi Fest, uliongea na ulizungumzia issue ya stage.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema kwamba bwana, kwa nini tufanyage vitu kwamba stage zibadilike kama nilivyofanya Kenya.
Yeah. Kweli. Kweli.
Lakini kilichoenda kushangaza watu au mimi nilichoenda kushangaza katika Fest wakanaanza haikufanyika hiyo, na labda niulize, ulizungumzia tena for the second time.
Kweli. Second time.
Labda unahisi uwaga kuna changamoto yote inatokea wakati wa uandaji wa jukwaa?
Kiukweli last year unajua ndio kwa mara kwanza kufanya festival kuandaa wenyewe, so tulipitia changamoto nyingi na tukajifunza tunapataje kitu kilichokuwa bora. Na kupitia issue ya kama watu wataona kabisa ninachokizungumza. Kuna watu maalum kwa sababu ya seti tu. Kuna mtu kama Noel, tunafahamu Noel ni mtu ambaye ni stylist, tunasema miongoni mwa stylist wakubwa sana tuko nao nchini. Yupo hapo kwa sababu ya kustyle watu, kwa design ma models wakipanda. Sometimes unaimba wanapanda models tu. Yaani vitu hivyo kwa nini sisi tunashindwa kufanya? Ndio tunakuja kukifanya huko, na wakati mwingine sio kila kitu kifanyike Dar es Salaam. Sehemu kama hii kama pia kufanya kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni nyumbani pia, kwa kuonesha kama tunaweza kufanya popote. Alafu kwenye Wasafi Festival ndo balaa. Alafu kwenye miaka 10 ya Diamond Dar es Salaam itakuwa balaa zaidi.
Okay, mimi swali langu la mwisho, Wasafi Festival wanakaribia kuanza.
Yeah.
Tulifanya kwetu ya 2018 19, inaanza 19 20. Niliwahi kukutana na comment moja kwenye mitandao, Diamond una base sana kwenye mikoa ya kanda ya kusini, kanda ya unaelewa, kanda ya ziwa, lakini wenzetu wale wa kanda ya kaskazini wanalalamika sana.
Yeah.
Yani ni muda kufanya vitu kama hiyo au kuweka hata mkoa mmoja wa kanda ya kaskazini hujaweka. Labda tutegemee nini sasa kwenye Wasafi Festival?
Kanda kaskazini sasa hivi ipo. Unajua makwanza tulikuwa tunaanza Wasafi Festival, na kama ulikuwa unaanza tena, unajua lazima yani Inaonekana protocol zilikuwa zimewekwa kwa sio kila sehemu tunaweza tukaenda. Tulitamani tuende kote. Lakini taratibu taratibu, lakini this time around kaskazini tunaenda. Na ndio maana kwa mfano kama sisi wasanii kama hii sikukuu ya Eid tulichofanya sisi, tumefanya kila msanii amechukua mkoa tofauti tofauti kufanya jambo. Na asikwambie mtu, show zote tumeziandaa sisi wenyewe. Show ya Harmonize, show ya Rayvanny, show ya Mbosso, show ya Lavalava, show ya huko ya kwangu tumeziandaa wenyewe ili tukizicombine sasa tunavyolipiga kwa pamoja Wasafi Festival balaa zaidi.
Okay, tunashukuru sana.
Jamani, asanteni sana.
Tunahisi tuongee mengine baadaye.
Asante.